Lakini hata watu wa Kerezange hamna zahanati, na mimi hilo nalipigania kwamba mtaa wa Kerezange nao upate nini? Zahanati. Lakini Bomba Mbili na yenyewe wapate zahanati. Zahanati tunao mtaa wa Kivule tu, lakini mitaa mingine haina zahanati. Lakini Mungu mkubwa, katika bajeti ambayo tumeipitisha jana, katika mambo makubwa ambayo tumeyapata, tumepata chuo. Kwa hiyo kuna chuo kinaanzishwa kata ya Kivule, chuo cha unesi na udaktari kinaanzishwa pale kata ya Kivule kwenye hospitali yetu ya wilaya. Tumetengewa fedha shilingi milioni 900. Kwa hiyo tunataka tujenge chuo pale. Kwa wananchi ambao ni wafanyabiashara, muanze kujiandaa kwa sababu biashara itaanza sasa. Wanafunzi watakuja wengi, wanafunzi 400. Sasa muanze kujipanga, wale wanao chakula, wanaouza nguo, mjipange kwa ajili ya kuwahudumia hao wanaokuja. Lakini kama diwani wenu bado nahangaika, naunda kamati sasa ambayo itanisaidia kushawishi vyuo vikuu vije kujenga kampasi kwenye kata yetu. Lengo ni kuhakikisha tunapata vyuo, tunapata watu wengi, biashara zinachangamka. Wote mtakuwa mashahidi pale Gongo la Mboto pale pamechangamshwa zaidi na uwepo wa chuo cha Kampala. Na sisi huku tunataka pamoja na chuo hicho tulichopata kupitia bajeti, bado tunataka tupate vyuo vingine. IFM waje, CBE wakitaka kuja kufungua tawi huku waje, hata chuo kikuu cha Dar es Salaam kama kinataka kufungua tawi huku kije. Na hilo mimi nakwenda kulisimamia kwa nguvu zote. Nimetengeneza kamati ya watu wachache ambao ndani yake wako watu wasomi wanaoweza kwenda kushawishi jambo hilo likatimia. Lakini pia kwenye kamati hiyo tunataka washawishi mahoteli yajengwe kuelekea hivi. Nyie wote ni mashahidi, kutoka uwanja wa ndege kwenda Posta ni mbali kuliko kutoka uwanja wa ndege kuja Kivule. Lakini mahoteli yote yanajengwa kuelekea chini. Kuja njia hii yalikuwa hayajengwi. Lakini huko nyuma unajua sababu ilikuwa ni barabara. Hakuna mtu anaweza kujenga sehemu hoteli alafu wageni wanapita kwenye matope. Lakini sasa kwa sababu lami ishapatikana, mimi diwani wenu nawashawishi wafanyabiashara na nimeunda kamati ambayo itanisaidia kwenda kutafuta wafanyabiashara wenye mahoteli waje wafungie hoteli kubwa maeneo ya Kivule. Kwa hiyo mjiandae, wale wenye maeneo makubwa mtauza, mtanunuliwa, mtapewa fedha nyingi, mwende mkatafute maeneo mengine watu wajenge nini? Mahoteli. Kilichotuleta hapa ni bodaboda. Bodaboda ama maafisa usafirishaji. Nilitoa maelekezo yangu kwamba pamoja na mambo mengine, mimi diwani niliwaahidi kuwajengea banda, lakini nakumbuka mwenyekiti na katibu niliwaambia mtafute fedha mnunue milunda. Uongo kweli? Lengo la nyie kununua milunda ni kwamba muwe mnalimiliki lile banda, sio kwamba diwani anakuja kuwajengea kila kitu. Nikiwajengea kila kitu, kuna siku atakuja mchizi analivunja, nyie mnasema asila diwani hilo, ngoja livunjwe. Lakini na nyie mkichangia, mtu akija kujaribu kuwaletea uhuni, lazima na nyie mreact, mseme hapana, banda letu tumeingia gharama, hauwezi kuharibu banda letu. Lakini cha pili niliwaambia muende muombe eneo na mlikubaliwe. Mimi nilikuja hapa mkaniambia mshaomba eneo na mwenyewe amewakubalia. Nawashukuru sana kwa hilo. Lakini cha pili niliwaambia muende mkalinde kijiwe chenu. Mambo ya kuwa na wavuta bangi kwenye kijiwe chenu marufuku. Mtu akishakuwa mvuta bangi, mwizi, mfukuzeni haraka. Na mmeleta ombi hapa kwamba msajiliwe. Bahati mbaya tu leo ningekuja na ule afisa wa jiji anayesajili, kwa sababu nilikuwa naye muda sio mrefu, nilikuwa nazungumza naye kwamba aje wasajili watu wangu. Ningekuja naye hapa kwenye hichi kikao, angewasajili na akawekewa nembo ya jiji kwamba nyie mmesajiliwa. Sasa mkishasajiliwa msifanye uhuni. Mtu mkishamuona huyu mwenzetu huyu atuendani naye, yeye tangu asubuhi analewa tu. Yeye kazi ni kunywa konyagi zile na nani kidogo inakuwa shida. Muwe smart, ikiwezekana mpate zile nani zile mvae vizuri, na ikiwezekana muwe na vitambulisho maalum vinavyowatambulisha. Na mimi diwani wenu niko tayari kuwatafutia hivyo vitambulisho na zile kamba, ili sasa muwe smart. Usidharau mwanzo mdogo. Wote unaoona wamefikia level kubwa walianzia mbali. Mimi kuna bodaboda na wafahamu, nimehamia Kivule hii, wanafanya kazi ya bodaboda, wamejenga nyumba. Mmoja wao huyo anamfahamu, anaitwa Abu. Amejenga nyumba na ameoa mke, anaendesha familia yake vizuri tu. Kwa hiyo hata nyie kwa kazi hii ndogo ukiheshimu, ukaacha mambo ya ulevi, Na uhuni na uvutaji bangi unafika mbali. Kazi ya bodaboda ni kazi rasmi, sio kazi ya uhuni, na ndio maana nitawaletea yule afisa wa jiji awatambue hiyo kazi. Ili muifanye rasmi, lazima na nyie muwe rasmi. Sasa mlete design ya vitambulisho vyenu, niwaprintie, niwaletee na zile kamba ili muwe rasmi.
Kwa majina naitwa Akida Abdalla Mganga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Kerezange, kata ya Kivule. Tumekutana katika kijiwe cha bodaboda ama maafisa usafirishaji, nia na madhumuni kwa ajili ya kuzindua sehemu yao hii ya kujihifadhi, kujikinga na jua. Tunaomba vijana wetu ambao ni maafisa wa bodaboda, leo tunazindua, lakini na wao tunawaomba katika kuhakikisha ulinzi na usalama watuweze kutusaidia sisi viongozi wa mtaa huu.
Kwa majina naitwa Joseph Simon. Mimi ni mwenyekiti wa vijana tawi la Forest. Ili swala unaloona linafanyika leo hapa analifanya mheshimiwa diwani linafanyika kwenye utawala wangu na mimi ndo mwenyekiti wa hawa vijana. Changamoto kubwa ya hawa vijana wa bodaboda ni mikataba. Mikataba ambayo wanapewa na wenye pikipiki kidogo inakuwa ni mikataba ambayo inawanyonya, tunasema nyonyefu, inakuwa na masharti magumu, lakini pia wanapitia changamoto. Ikitokea amepata changamoto labda ya ugonjwa na nini, mwenye bodaboda yule havumilii, anakuja anamnyang'anya pikipiki anampa mtu mwingine. Tulichokuwa tunaiomba serikali ijaribu kuangalia kwa upande wa pili, hiyo mikopo ya vijana walemavu na kina mama, iwaone hawa vijana. Na bahati nzuri waziri mkuu ameshasema mikopo isiyo ya masharti magumu, watumie namba ya NIDA ama kibali rasmi kutoka serikali ya mtaa, waone hawa vijana, wawasaidie kuepukana na hiyo mikopo migumu ambayo wanaikabili, kwa sababu wana familia, wanasomesha na wenyewe wanahitaji wapate viwanja wajenge, maisha mengine yaendelee. Waachane na hizo taswira za kusema kwamba vijana ni vibaka, wezi na nini, kutokana na changamoto ya maisha. Maisha yamekuwa magumu sana kwa vijana.
Majina naitwa Sylvester Gabriel Kofasi, ni mwenyekiti wa kituo cha bodaboda Kanyigo, kata ya Kivule. Dhumuni la kwanza la kuja kuzindua hichi kijiwe ni kuondoa baadhi ya vijana wasiokuwa waaminifu katika kijiwe chetu, ambapo kuna tutaondoa wezi, tutaondoa wavuta bangi, watakaobaki ni vijana wachache ambao ni waaminifu katika kazi ya bodaboda. Pili kabisa, nipende kushukuru uongozi wa serikali ya mtaa wa chini na majirani wetu kwa ujumla kwa kuitikia wito wetu huu wa uzinduzi wa kituo chetu.